Ripoti ya mpasuaji wa maiti inadhihirisha kwamba mshukiwa wa wizi Galgalo Bariso aliuawa kwa kupigwa risasi.
Bariso ni mmoja wa vijana wawili waliopigwa risasi na polisi katika kituo cha polisi cha Pangani hapa jijini Nairobi jana saa 6 ya usiku.
Mwanahabari wetu Safi Godana Mamo anatuarifu zaidi.
Saa 6 ya usiku, polisi wanaonekana wakiwapiga risasi vijana wawili na kuwaua papo hapo. Ripoti ya mpasuaji wa maiti inaonyesha kuwa mwili wa Galgalo Bariso, ambao ulifanyiwa uchunguzi bila kupasuliwa, una majeraha 14 ya risasi. Kulingana na mamlaka huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA, vipande vya risasi vilitolewa kwenye kitovu cha marehemu kwa uchunguzi zaidi. Kulingana na ripoti ya polisi, kabla ya vijana hao kumiminiwa risasi na maafisa wa polisi wa kituo cha Pangani, mwanamke mmoja ambaye alijitambulisha kama Nimo Isaac aliandikisha ripoti ya kuibiwa simu na vipuli vya dhahabu na vijana wanne wakitumia bodaboda. Mlalamishi aliyekuwa madukani Pangani aliwaambia polisi kuwa mmoja wao alikuwa amevaa kanzu nyeupe.
Sasa ule askari alikuwa kwa gate, ndio mimi nilimhoji hoji, nikamuuliza kuna askari najua, nikamwambia kuna jana askari mmoja nilimpigia nikamwambia niongele aniulizie, akauliza, nikasikia akisema vijana wawili. Ai, akaniambia, nikamuuliza, ai, vijana wawili wamefanya nini? Akaniambia wako pale kwa CID. Nikamwambia basi kama wako hapo kwa CID nionyeshe. Akaniambia hapana, hawa saizi ni marehemu.
Maafisa wa polisi wa Pangani na wenzao wa upelelezi kutoka Starehe walianza msako wa kuwanasa vijana hao. Maafisa hao wanasema walitumia kamera za CCTV barabarani kuwamulika washukiwa hadi wakawapata. Kulingana na polisi hao, Galgalo na mwenzake walikuwa wamejihami na bastola.
We don't condone whatever the criminal activities are they engage in, but don't we have trust, faith in the criminal justice system of this country?
Marehemu Galgalo amezikwa leo alasiri huku mwili wa mwenzake ukisalia kwenye makafani ya City ili kufanyiwa upasuaji Jumatatu ijayo. Jamaa na marafiki wa Galgalo wamewakosoa polisi kwa kuwaua washukiwa badala ya kuwakamata na kuwashtaki.
Vijana wanakufa tu kama kuku kila asubuhi. Tunazika leo, tunazika kesho, tunazika kesho kutwa.
Mtu akishikwa anafaa auliwe, asiuliwe, apelekwe kwa majela, ahukumiwe, apatiwe kifungo chake.
Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen.